Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika chapati za samli nzuri sana na ni rahisi sana kufanya. Basi wewe kama hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Nimetumia unga wa ngano vikombe 4, nitatumia na samli vijiko 5. Nitaweka na chumvi kiasi changu hapo. Utaweka chumvi kidogo tu, size yako ambayo mwenyewe unapenda. Halafu utaichanganya kidogo, utachukua samli vijiko 4 utaweka kwanza. Halafu utachanganya kidogo kama hivyo. Samli yako utaongeza tena kijiko kimoja. Kwa hiyo jumla nimetumia vijiko 5 vya samli. Sasa hapo utauchanganya unga wako vizuri kwa mikono miwili. Utauchanganya unga huo ili yatoke madonge madonge yote mpaka unga wako ukae sawa. Kama hivyo mimi nimefanya hapo. Baada ya kuchanganya, utachukua maji utaweka hapo. Maji nimetumia maji yenye moto moto kidogo. Kwa hiyo utachukua donge lako kama hivyo moja katika yale maji ukitia kwanza, kwa sababu unatia kidogo kidogo, utaona inashikana kwenye donge moja. Kwa hiyo unachukua ile donge moja unaliweka pembeni, unachukua tena donge la pili unaweka pembeni mpaka utamaliza madonge yako yote ambayo utachanganya katika maji. Hii inasaidia kupata kukaa sawa unga wako kwa wote umekuwa na maji sawa sawa. Kwa hiyo niliendelea kutia maji hapo kikombe kimoja na robo mpaka ukawa kama hivyo unga wangu. Kwa hiyo sasa hapo ndo tutaanza kuukanda unga huo ili tuweze kutoa chapati zetu vizuri. Kama unavyoona mimi hapo nakanda. Utaukanda vizuri unga wako mpaka ukae sawa. Umeona eh? Mpaka umelainika. Baada ya kulainika unga wako wa chapati, utagawa madonge mawili. Hii niloifanya mimi ni kwa sababu ya kutoa matabaka. Ukifanya tabaka kwa njia hii, utapata wepesi wa kumaliza haraka chapati zako, na inakuwa ni rahisi, haiwezi kukutia uvivu. Kwa hiyo utaanza kuchukua donge moja, halafu utalisukuma. Utalisukuma donge lako lote mpaka liwe kubwa, saizi ambayo wewe mwenyewe unataka kutoa chapati ngapi. Mimi nimefanya vikombe 4, nimetoa chapati 8. Kwa hiyo kila donge moja nimefanya chapati 4. Nitachukua mafuta vijiko 2 vya samli, nitaweka hapo kama unavyoona mimi nafanya. Samli yangu mimi niliyeyusha kwenye jiko kidogo, ilipoanza kupoa ndo nilipoanza kuitumia. Kwa hiyo utachukua utatia kama hivyo, halafu utachukua na unga utanyunyizia kidogo kidogo. Hii inasaidia wakati wa kutengeneza tabaka lako na kuiroli chapati yako ili iweze kupata zile mistari ya kurasa kurasa za chapati zako. Na vile vile chapati inakuwa ni nzuri vile vile, haikushikana na unga, hata ukisukuma unapata wepesi wa kuisukuma. Kwa hiyo utakata chapati zako madonge 4 kama hivyo, na utaanza kuroli kidogo kidogo kama hivyo mimi hapo ninavyofanya. Mimi nimetumia njia hii, nimeiona ni nyepesi sana na nikaona na nyinyi niwaletee. Na kwa jinsi nilivyoikanda unga huo, basi ukiushika unga huo unakupeleka, ni unazidi kuunyurutika. Kwa hiyo na maana hapo unga umekuwa vizuri. Utazifanya hivyo zote, utaziroli mpaka utamaliza chapati zako zote. Na utachukua donge la pili utafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo mimi nimeroli chapati 4 kama unavyoona. Halafu nitafanya na donge hilo la pili hivyo hivyo mpaka nitamaliza chapati zangu zote. Kwa maana hiyo nimepata chapati 8 kama unavyoona hapo. Umeona eh? Baadaye sasa hapo utazifunika kwa muda Mimi nimeweka kwa muda nusu saa, lakini chapati kila ukiwa na muda kuiacha ikakaa hata kama lisali moja hata mawili, linazidi kuwa laini. Wakati wa kuichoma chapati yako itakuwa ni nzuri zaidi. Sikuwa na muda, mimi niliweka nusu saa tu na ndio nikaichoma chapati yangu. Kwa hiyo utaisukuma chapati yako kama hivyo. Umeona sababu ya kwamba ukitia vile mafuta alafu na unga juu unapata wepesi wa kuipata chapati yako vizuri na duara lake, na unaisukuma vizuri chapati yako kama hivyo. Pia haitotumia unga mwingi. Umeona mimi nimesukuma chapati yangu. Kwa hiyo hapo chapati itakuwa kama hivyo unavyoiona hapo. Utachukua frampeni jikoni, utaweka chuma chako cha chapati, halafu utaanza kuichoma kama hivyo. Utaichoma, utaiacha ikaanza kukaangika kidogo, utageuza upande wa pili. Ikisha kupata zile kala ambazo kama hivyo, utatia mafuta. Umeona? Mimi nimetumia kijiko kimoja, kwa hiyo hapo utaishindilia shindilia vizuri kama na tishu ama kama hicho ninachofanyia mimi. Kama hivyo ninavyofanya mimi nakusudia, unapata kuipika vizuri chapati yako na inaingia mafuta vizuri. Kama unavyoiona chapati, mashallah, hiyo kurasa zinaonekana, mistari hiyo, na imekuwa laini na ni nzuri sana kama unavyoiona. Umeona? Basi utaichoma chapati yako kwa staili kama hiyo na utapata chapati nzuri kama hizo inshallah. Basi chapati zangu nimemaliza zote kuzichoma, nimepata chapati 8, takuonyesheni, na zote ni nzuri na ni laini. Umeona zinavotoa kurasa kama hivyo, ukizifungua chapati zinafunguka vizuri kama unavyoziona na ziko laini. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama wewe ni mgeni katika hii channel yangu hujawahi kusubscribe, please na kuomba ubonyeze hilo neno liloandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Basi kama utakuwa umependa video yangu, please na kuomba ulike hiyo video yangu ya chapati hapo. Na kama una jambo lolote la kunambia, weka comment yako hapo chini. Chapati zetu ni 8 kama ulivyoziona hapo, nimekuhesabia, na ni nzuri sana na ni tamu sana. Asanteni sana, Ramadhan Karim.